Sasa kuna kipindi cha nyuma sana, miaka hiyo tulikuwa tunakwenda kubatiza baharini. Sasa kipindi tunakwenda kubatiza baharini, baada ya ibada ile ya ubatizo watu walikuwa wanaogelea. Hayo ni makosa. Mimi Roho Mtakatifu alinikataza kwenda baharini kubatizwa alafu mnaogelea. Mmemaliza ibada ya ubatizo mnaanza kuogelea. Ni makosa, kwa sababu unapokuwa unaogelea, haleluya, pale umekwenda kwenye ibada ya ubatizo, hujaenda kwenye kuogelea. Lakini pia unapokuwa unaogelea, nguo zako ulizovaa zinashikamana na mwili, kwa hiyo maungo yako yanabaki kama yalivyo. Ni makosa mbele za Mungu. Haleluya. Yalikuwa ni maajabu sana, mchungaji anaogelea na waumini wake wanaogelea, wa kike na wa kiume wako humo. Bwana Yesu asifiwe sana. Milango mingine hii watumishi wa Mungu wao wanakuwa chanzo pia, kwa sababu wanashindwa kuwafundisha watakatifu wao ukweli, na inawezekana muda mwingine hawajui. Sasa Mungu amekupa kuyajua haya. Mtumishi wa Mungu, usipeleke watu kwenda kubatizwa alafu ukawaruhusu kuogelea humo. Ni makosa kuogelea mbele za watu. Watu wanapaswa kuoga bafuni kwao, mahali pa kujistiri ili kuficha tupu zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Mtakatifu wa Mungu, imempendeza Mungu uyajue haya ili ufunge mlango huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimshukuru Mungu. Bwana Yesu, asante, ninakushukuru kwa wema wako na fadhili zako. Sifa, heshima na utukufu unastahili wewe. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya mtakatifu wako huyu. Amesikia somo lako hili katika jina la Yesu Kristo. Baba, mlango ambao adui alikuwa anautumia.